Katika vituo vyenu vya kazi. Lakini mwajiri wenu kama ambavyo ametangulia kusema na wasimamizi wenu wameona umuhimu wa kuwaruhusu nyinyi watumishi wa umma katika sekta ardhi kuweza kuhudhuria mafunzo haya ili kuongeza uelewa pamoja, ili kuleta tija na kuboresha utendaji wa kazi wenu katika kuwahudumia wananchi na utekelezaji wa mradi kama ambavyo msimamizi wa mradi amesema. Hapa ninafafanua kwamba wafanyakazi wa ardhi mko wengi kabisa katika nchi hii. Tuko halmashauri zaidi ya 80 na lakini nyinyi peke yenu halmashauri zaidi ya 67, mwajiri wenu na mnaofanya nao kazi kule wameamua kuwaruhusu ili nyinyi wachache kwa niaba ya wengine muweze kupata uelewa pamoja katika mradi huu tunaokwenda kutekeleza. Hivyo kwa muda mtakaokuwa hapa, kwa muda mtakaoshiriki mafunzo katika siku hizi 4 ambazo zimetajwa, na mkizingatiwa nyinyi ndio wawakilishi wa wengine, na mkizingatia lengo la mafunzo haya ni kuleta tija, ninaomba niwatake na kuwashauri, onyesheni moyo wa uzalendo, onyesheni utulivu, onyesheni ushiriki wenu, onyesheni kwamba mwajiri wenu hakukosea, onyesheni kwamba tunahitaji kufikia na kupata matokeo ili mradi huu utakapokamilika uweze kuleta matokeo chanya katika jamii. Na hasa kwa kuzingatia kwamba ni mradi ambao sasa uko zaidi ya miaka 3, ni mradi kwa mujibu wa mwakilishi wa mkurugenzi unagharimu fedha nyingi sana, ukijumlisha kwenye fedha kutoka kwenye dola ni zaidi ya bilioni 300. Kwa kweli mafunzo haya tunatarajia yaende kuleta matokeo chanya katika halmashauri mnazozihudumia, lakini na taifa kwa ujumla. Kabisa kabisa. Ndugu wataalamu na ndugu viongozi, naamini wote mlioko hapa ndani mnafahamu kiu ya serikali inayoongozwa na Dr. Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha uchumi na ustawi wa Watanzania katika kutekeleza malengo ya serikali. Kiu ya serikali na kiu ya rais wetu kwamba yote tunayoyafanya kama bila kuwa na ardhi nzuri iliyopimwa, iliyopangwa, iliyomilikishwa vizuri, yote hayo ni kazi bure. Maana hata maendeleo niliyoyasema kule juu ya viwanda, ya uvuvi, kila kitu ni ardhi, si ndio jamani? Kwa kama ukuweka vizuri na kama mkutambua kwamba dhamira ya serikali na ilani ya CCM tunayoitekeleza lengo lake ni kupanga, kumilikisha matumizi yaliyo bora na kuleta tija kwa wananchi, tunayofanya yote yanaweza kawa ni kazi bure. Wote ndio maana mtaona Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi ilibuni na kuandaa miradi au mradi wa kuboresha usalama wa miliki za ardhi yenye malengo makuu mawili ya kuboresha utawala na usimamizi wa ardhi pamoja na kuongeza usalama wa miliki za ardhi nchini kwa wanawake na wanaume. Ndio maana ikaamua kwamba jamani, hivi tunapoongelea ardhi hii isiyokuwa imepangwa, isiyokuwa imepimwa, tusiokuwa tumeimilikisha, tukikaa tumetulia tutafikia wapi? Basi tuandae mradi huu ambao tunautekeleza na nyinyi hapa mmeletwa kwa ajili ya kukamata, na baada ya hapo tuweze kuleta matokeo chanya kwa wanawake na wanaume bila kubagua mtu hata mmoja. Ndugu wataalamu na ndugu washiriki, ninawaomba na nitumie fursa hii na hadhira hii kuwakumbusha kuwa katika kuboresha utawala na usimamizi wa ardhi, serikali ililenga kuimarisha miundombinu itakayorahisisha shughuli za msingi za Wizara ya Ardhi, ikiwemo kupanga, kupima, kumilikisha, uthamini, uandaaji wa ramani, utatuzi wa migogoro na maboresho ya sheria na sera mbalimbali za nchi yetu. Hayo ndiyo malengo yetu. Mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki. Serikali imelenga kuongeza usalama wa miliki ardhi nchini kwa wanawake na wanaume kwa kuongeza usajili kwa umiliki wa ardhi na kuimarisha usalama wa miliki za ardhi kwa kutoa hati za kimila katika maeneo mbalimbali. Kama alivyoeleza hapa mkurugenzi, hati za kimila zaidi ya 500,000 ndio mkakati uliowekwa, si ndio? Baada ya mafunzo haya zotegemea zitolewe. Lakini pia leseni ya makazi kwenye wale ambaye yapaswa kama sisi watu wa milimani na wapi huko na huko vijijini, mtatoa leseni za makazi zaidi ya milioni 1. Hati za ardhi miliki ambazo zinatarajiwa zaidi ya milioni 1 katika halmashauri 67 katika taifa letu. Lakini hapa mkurugenzi sitaki nirudie, ameeleza Hata kabla ya hiki mnachoendelea kukifanya sasa hivi, ni mambo gani ambayo yameshafanyika huko nyuma katika kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo ni matarajio yetu yote kwamba hiki mlichokijia hapa cha kuwajengea uwezo, kuwa na uelewa pamoja, kitakwenda kuleta matokeo chanya katika taifa letu. Ndugu wataalamu na ndugu washiriki, Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye bahati ya kuwa na rasilimali za mifugo, wanyamapori, misitu, vyanzo vya maji na vivutio vingi vya utalii vinavyoathiriwa zaidi na ongezeko kubwa la ardhi na idadi ya watu katika taifa letu. Nadhani hapa nataka niseme tu kwa kifupi kwamba ardhi ni ile ile, lakini wananchi tunaongezeka. Ukiangalia sensa iliyopita tulikuwa watu wangapi, sasa hivi tuko zaidi ya 60. Si ndio jamani? Ardhi ni ile ile wala haiongezeki. Lakini wanyama hawa tunaowafuga, hata ukiacha hawa wanyama pori, na wenyewe pia wanaongezeka. Ardhi ni ile ile. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki wote, ongezeko la mahitaji ardhi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii inatufanya sasa tuje na mawazo chanya, si ndio jamani? Tunaitumiaje ardhi hii tulionayo ili huyu mkulima alime kwa ardhi tulionayo tupate tija, na huyu mfugaji afuge tupate tija, awe na malisho, awe na malambo, si ndio? Lakini nimeeleza wenyewe hata kupunguza migogoro pote tunaita. Kwa hiyo ndugu zangu, ongezeko la idadi ya watu na kasi ya ukuaji wa miji na vitovu vya vijiji kubadilika kuwa ni miji, migogoro ya matumizi ya ardhi, ukuaji wa makazi yasiyopangwa, rasilimali yasiyopangwa, yote haya yanachochea sasa kuwepo kwa mradi huu, si ndio jamani? Nadhani ndio lengo, kwamba sasa hivi hata vile vilivyokuwa vijiji sasa hivi vimeshabadilika, sasa hivi imekuwa ni vitovu vya miji kutokana na hali ya kupeleka miundombinu ya umeme. Zamani ulikuwa ukienda kijijini kijiji hasa, lakini sasa hivi vijiji vimekuwa vijiji, sasa hivi ni miji, si ndio jamani? Kwa hiyo mambo yote haya ndio maana wizara ikaja na huu mradi ikawashirikisha wadau mbalimbali waweze kutuunga mkono. Rasilimali zote hizi hupatikana kwa wingi katika maeneo ya vijijini. Hivyo ninawashauri au mnashauriwa kutumia maarifa haya mtakayoyapata leo na siku nne mtakazokaa hapa kuyatumia vema kuhakikisha mnaandaa mipango na matumizi ya ardhi yenye uhalisia na yanayokubalika kwa wananchi wote na yanayokidhi mahitaji ya nchi yetu kwa sasa na kwa baadaye. Umenipata vizuri? Mtakapokuwa mnapanga huko vijijini, mjue kwamba hapa tunapopanga kuna mkulima, hapa tunapopanga kuna nini? Kuna mfugaji. Kwa hiyo mkiipanga vizuri, maana yake mtaacha na ardhi ya kujenga malambo, mtaacha ardhi ya kulisha malisho, mtaacha ardhi ya huyu mkulima kulima, lakini mtaacha ardhi ambayo itaonyesha kwamba hivi hapa hiki kitovu cha vijiji sasa hivi inaanza kuwa miji, huko mbele ya safari hapa patakuwaje? Nadhani ndio mlichokutania hapa, ili baadaye hata kuondoa migogoro ya hapa na pale, haya mapigano tunayosikia wakulima na wafugaji, hii migogoro tunayosikia watu wa wenyewe kwa wenyewe kugombea ardhi, kupitia mpango mtakaopanga vizuri, lengo ni kwenda kutuondoa huko, kuwa na taifa ambalo limepangika vizuri. Tanzania itatumika kama mfano kwa ulimwengu katika utekelezaji wa mradi. Tungefurahi kushuhudia mradi huu kuwa na mfano, kuwa ni mradi wenye mfano mzuri, ili taarifa za mradi huu zikikamilika tuweze kupata nafasi ya kuendelea kupata fedha zingine na kuendeleza kazi hii katika halmashauri nyingine zilizobaki ambazo hazijafikiwa na hazijafanikiwa kuingiza katika mradi huu kwa awamu ya kwanza ambayo tumeianza. Nadhani nyinyi ndio kioo chetu. Hapa ndio panaposisitizwa na mkuu wa mkoa amesema ni wasisitize. Ina maana hii halmashauri ya 67 zikifanya vizuri, maana yake zinafungua milango. Hata huyu aliyetoa fedha akiwaambia jamani, fedha uliotoa bilioni zaidi ya 300 zimefanya kazi hii, mji umepangika, watu wamepata hati, mambo yamekaa vizuri, na imani hata fungu lingine itaongezeka ili na wilaya halmashauri zingine zitakazopatikana ziweze kupata fursa hiyo. Naomba niseme kwamba nyinyi mliopata fursa hii ya kushiriki moja kwa moja katika utekelezaji wa mradi huu na sasa kushiriki mafunzo haya, naomba niwaelekeze na niwashauri kutumia fursa hii mliopata vizuri kabisa, tena kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu, kwa manufaa ya taifa letu na kwa kutanguliza uzalendo mbele. Maana nyinyi wataalamu mkitushauri vibaya tumekwenda na maji. Tuwahi kuona miradi huko nyuma Kuja tafuta iko wapi, hata miradi unaitafuta uione. Uongo kweli? Kwa hiyo ni wataalamu wa kutushauri vizuri, si ndio jamani? Nyinyi hapa ndio maana mko hapa, mnataka mtushauri, muishauri serikali vizuri na mtangulize maslahi mbele ya taifa, uzalendo mbele wa taifa letu. Na pale ambako mkiona kuna ukakasi muwe wazi, mfunguke kwamba jamani, mpango wetu tunaokwenda kuufanya hautekelezeki. Ili utekelezeki panahitajika 1, 2, 3 ili kuleta matokeo chanya katika taifa letu. Msije mkasema tu tumepata mradi, tunapata mafunzo, ni fursa sasa kwenye kazi zetu, lakini siku ya siku mtu akiutafuta hata mradi haupo. Hapa ndio maana nasisitiza kwamba jamani, nyinyi ndio tunaowategemea kama wataalamu, mshauri vizuri kwa uaminifu na uadilifu, kwa kutanguliza maslahi mbele ya taifa. Na kwa kweli hapa niseme taifa kwanza, maslahi yetu yawe ya baadaye.